Ulimwenguni, kundi la wahisani walitembelea vituo kadhaa vya makao ya watoto yatima eneo la Butere kusherehekea upendo unaofungamana na sikukuu ya Krismasi. Kundi hili likishirikiana na makundi mengine yameandaa karamu ya vyakula na vinywaji na kuhimiza wahisani wengine kuonyesha moyo mkarimu kwa wale wasiojiweza katika jamii.
Hao watoto wengi wanatoka jamii zisizojiweza na baba zao na mama zao wengi wamekufa kwa virusi vya HIV AIDS. So ni wakati mwingi huenda kama kwa matanga, ninapata hiyo jamii, unaangalia unapata hii, au watoto hawataweza kusoma. Na kwa vile mimi mwenyewe sikuwezeshwa kusoma vizuri, niliona nisaidie hao watoto ili wapate elimu.
Watoto ambao wamesoma, wamepita mitihani, tutaweza pia kuwasaidia. Kwa hivyo nawahimiza wasitumie mapato yao yote kusherekea, kununua nini hiki na hiki, bali waweke kidogo ambacho itasaidia watoto sawa watoto kwa shule, kwa sababu elimu ndio msingi wa mambo yote katika maishani mwetu.
Maanake ukiangalia vituo kama hivi vikifungwa, wale ambao wana tabia mbaya ni wachache sana, lakini sasa ukiangalia watoto kama hao wadogo wataenda wapi? Hawana nyumbani mahali pengine. So wito wangu kwa serikali ni wasaidiwe wale watoto wanaenda pale, maanake kama hawa ni watoto wameanza kukua hapo wakiwa wadogo, hakuna penye wataenda. Utaona chokora watakuwa wengi katika hii Kenya.
Huku.